Anaandika Haji Sunday Manara, anasema mlipotajiwa ujenzi wa gym, viwanja vitano, makumbusho, hosteli na chuo cha maendeleo, mlishangilia kwa shangwe hadi wengine mkasimama na kurukaruka kama watoto walioletewa nguo za sikukuu na baba yao. Lakini mwamba alipowakumbusha ili mradi yote hiyo ikamilike ni lazima ubia wenu na yeye ukamilike, sura zikabadilika na mkaishia kununa kama mmenyimwa bazoka na pipi. Sijui mmenuna nini sasa? Hakuna cha burebure siku hizi, nipe nikupe. Hapo ni nyie wanachama kufanya haraka kukamilisha mchakato wenu wa mabadiliko ambayo toka tumesikia unakaribia miaka 8 sasa, na kila siku hadithi ni hizi hizi. Mpeni asilimia zake 51 mje mumdai hiyo miradi, la sivyo kila mwaka kwenye mikutano yenu mtapigwa hizo sound na hamtakuwa na la kufanya. Mtaishia kuchekeshwa na baadaye kununishwa. Na mkileta fyoko tu kidume kinasusa, kisha mnarudi kwa Kaduguda na mzee Kilomoni mkagaegae na ukwa. Kamaliza hivyo. Lakini kwenye video aliweza kuachia video ambayo inamuonyesha Haji Sunday Manara akizungumza, akitoa ahadi juu ya kile ambacho alikuwa anakitaka kwamba ijengwe gym, viwanja vitano, makumbusho, hostel na chuo cha maendeleo. Haya bwana, ndio ameamka hivyo. Bwana, hii ni T Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kuna mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.
Na kuangalia mbele kwa matumaini makubwa sana. Ni heshima kubwa kusimama mbele yenu leo kama rais wa taasisi hii tukufu. Safari yetu pamoja ya miaka 7 iliyopita imeimarisha umoja wetu, imeleta fahari na mafanikio makubwa katika klabu yetu. Tunajivunia kila hatua tuliyopiga kwa pamoja. Simba oye! Leo tunaposherehekea safari yetu, ni muhimu kurudi kwenye maono yetu makubwa, kuona Simba ikicheza mpira wa kiwango cha juu na kuwa bingwa wa Afrika. Nilipoamua kurudi kwenye uongozi, nia yangu ilikuwa kuleta msukumo mpya kwenye jitihada zetu na kurejeshea mwelekeo wetu wa awali ili kufikia maono haya. Hii ni safari ya pamoja. Kwa pamoja tunaweza na tutafanikisha maono haya makubwa. Katika miezi mitatu iliyopita, Simba Sports Club imepata mabadiliko makubwa ambayo yanalenga kuimarisha klabu yetu na kuweka msingi wa mafanikio ya baadaye. Kujenga upya Simba imekuwa na gharama kubwa, lakini ni hatua muhimu sana katika safari hii. Tumeweza kusajili wachezaji wapya 14 na juzi mmeona na Mpanzu tumemleta, hongereni. Simba oye! Hii ni hatua muhimu katika kujenga kikosi imara ambacho kitaweza kushindana katika ngazi ya juu ya mpira wa miguu. Aidha, tumepata kocha mpya Fadlu Davids pamoja na benchi la ufundi lililoimarishwa ambalo linatarajiwa kuleta mbinu mpya na kusaidia wachezaji kuonyesha uwezo wao kamili. Kuimarisha miundombinu sahihi ni muhimu katika kufanikisha maono yetu. Tunaendelea kubuni mifumo mipya, kuweka utawala imara na bodi mpya ambayo ninayoongoza, na kwa pamoja tutahakikisha kila hatua inachukuliwa kwa umakini mkubwa sana. Tumejizatiti kuunda mazingira bora ya kazi na ushirikiano, na kila mmoja wetu aweze kuchangia kwa njia inayofaa. Kwa pamoja tunajenga Simba Sports Club ambayo itakuwa mfano wa ufanisi endelevu. Ni kwa juhudi zetu za pamoja ndio tunajenga msingi wa kuweza kushinda mataji mengi, kuimarisha umoja wetu na kuhakikisha Simba imebaki kwenye kilele cha soka barani Afrika. Hivyo kila mmoja wenu ni muhimu katika safari hii. Tushirikiane na tujenge Simba ya kesho. Simba oye! Ubaya! This is Simba. Kama mnavyoona.
Picha zilizo nyuma yangu, hizi ni ramani mpya za Mo Simba Arena, mradi mkubwa ambao utaweka msingi wa mafanikio yetu ya baadaye. Tunatarajia kujenga kambi bora ya mazoezi itakayokuwa na gym ya kisasa, majengo ya malazi, kituo cha lishe, bwawa ya kuogelea, kituo cha burudani, viwanja vitano vya kisasa. Zaidi ya hayo, tutajenga makumbusho ya klabu yetu na kuanzisha chuo cha maendeleo ya vijana ili kulea na kukuza vipaji vya soka nchini. Simba oye! Simba oye! Haya yote yatatusaidia kuiweka Simba na soka la Tanzania kwenye ramani ya dunia. Ili kufanikisha yote haya, tunasubiri mchakato wa mabadiliko ya Simba kukamilika. Tuko katika hatua za mwisho na ni muhimu kuelewa kuwa ujenzi wa miundombinu hii unakuja na gharama kubwa. Ni ngumu kuweza kuanza huu ujenzi bila mchakato kutokukamilika. Mchakato wa mabadiliko ndani ya Simba Sports Club unaendelea vizuri, hasa baada ya kufanyia marekebisho katiba ya klabu mapema Januari mwaka huu. Sasa tupo katika hatua muhimu ambapo katiba ya bodi ya wadhamini leo inapendekezwa na tunatarajia kupata ridhaa yenu waheshimiwa na wanachama. Lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia ipasavyo mkataba wa ubia kati ya Simba Sports Club na mwekezaji ili kufikia malengo makubwa yaliyo mbele yetu. Mimi na imani kubwa sana huu mchakato umechukua miaka 7, tumefika mwisho na tutamaliza na Mungu atatujalia, tutafanya na tutajenga Simba yetu mpya. Simba oye! Tukishirikiana tunaweza kuunda Simba ambayo itakuwa na uwezo wa kushindana kimataifa na kuleta fahari kwa wanasimba wote. Tunaweza kujenga msingi wa Simba ambao utatua ubingwa wa klabu bora Afrika. Maono hayo sio ndoto, bali ni lengo linaloweza kufikiwa. Kwa pamoja tunaijenga Simba ya kesho. Mimi nakumbuka miaka 7 iliyopita waandishi wa habari walikuwa wananiuliza, Mo, je, shabaha yako ni nini kwa Simba Sports Club?